Moto wa mashetani. Mfalme Nebukadreza aliyekuwa na moto wa uchawi ulizima ukakosa nguvu juu ya miili yao. Nukta mkato. Fungua semi. Ndipo Nebukadreza akastaajabu mkato, akainuka kwa haraka nukta mkato, akanena mkato, akawaambia mawaziri wake mkato, je, mshangao, hatukutupa watu watatu mkato hali wamefungwa mkato katikati ya moto? Kiulizo. Wakajibu mkato, wakamwambia mfalme mkato, kweli mkato, e mfalme nukta. Akajibu mkato, akasema mkato, tazama mkato, mimi naona watu wanne mkato, nao wamefunguliwa mkato, wanatembea katikati ya moto hali hawana madhara nukta mkato. Na sura yake yule wa nne ni mfano wa mwana wa miungu nukta. Kisha Nebukadreza akaukaribia mdomo wa lile tanuru lililokuwa linawaka moto nukta. Akanena mkato, akasema mkato, enyi Shadraka mkato na Meshaki mkato na Abednego mkato, watumishi wa Mungu aliye juu mkato, tokeni mje huku nukta. Ndipo Shadraka na Meshaki na Abednego wakatoka katika ule moto nukta. Na maamiri mkato na manaibu mkato na maliwali mkato na mawaziri mkato waliokuwa wamekusanyika pamoja mkato, wakawaona watu hao mkato, ya kuwa ule moto ulikuwa hauna nguvu juu ya miili yao mkato, wala nywele za vichwa vyao hazikuteketea mkato, wala sura zao hazikubadilika mkato, wala harufu ya moto haikuwapata hata kidogo nukta. Nebukadreza akanena mkato, akasema mkato, na ahimidiwe Mungu wa Shadraka na Meshaki na Abednego nukta mkato, aliyemtuma malaika wake mkato, akawaokoa watumishi wake waliomtumaini mkato, wakaligeuza neno la mfalme mkato, na kujitoa miili yao ili wasimtumikie Mungu mwingine mkato, wala kumwabudu mkato, ila Mungu wao wenyewe nukta. Basi mimi naweka amri ya kuwa kila kabila ya watu mkato, na kila taifa mkato, na kila lugha mkato, watakaoonekana neno lolote, watakaonena neno lolote nukta mkato, lisipopasa juu ya huyo Mungu wa Shadrach na Meshach na Abednego, watakatwa vipande vipande, na nyumba zao zitafanywa jaa nukta mkato, kwa kuwa hakuna Mungu mwingine awezaye kuokoa namna hii nukta. Kisha mfalme akawakuza Shadraka na Meshach na Abednego katika wilaya ya Babeli nukta mkato. Kumbe unapoota moto unateketeza boma lako, ujue ni majaribu na matatizo pamoja na magonjwa yatakutesa. Muda mwingine nguo unaota inateketea, ujue kwamba wachawi na washirikina wamekuwashia moto wao nukta mkato. Lakini unapobatizwa kwa moto na Mungu, lazima upoze moto wa shetani usiwe na nguvu juu yako nukta mkato. Shadrach na Meshach na Abednego walizima nguvu za moto nukta mkato, waliokoka na makali ya upanga nukta mkato, walitiwa nguvu baada ya kuwa dhaifu, walikuwa hodari katika vita, walikimbiza majeshi ya wageni nukta mkato. Fungua semi. Zaidi ya yote mkiitwa ngao ya imani mkato, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote Yenye moto ya yule mwovu. Funga semi nukta. Moto wa mapepo wageni lazima tuzime nguvu yao nukta mkato. Moto wa Jesus only utawale nukta. Amina.
Amina.
Amen.
Amina Baba mzee wa Yesu.
Moto wa mashetani.
Amina.
Mfalme mmoja alikuwa na moto wa kichawi, wa kushirikina na wa kiganga.
Amina.
Aliitwa Nebukadneza.
Amina.
Usipoabudu Mungu wake, Mungu yake atakutupa katika moto wake wa kigeni.
Amina.
Shadrach, Meshach na Abednego,
Amina.
wanaume wenye kubatizwa kwa moto,
Amina.
walitupiwa mule ndani ya tanuri.
Amina.
Kwa sababu miili yao ilikuwa imezindikwa na uzio wa moto.
Amina.
Moto wa shetani ulishindwa kupenya uzio wa moto, zindiko la Mungu.
Amina.
Mfalme akaenda kwenye tundu la moto akaona watu wanne.
Amina.
Mmoja mwenye kufanana sura ya wamalaika.
Amina.
Ambao wataalamu wanasema alikuwa ni Daniel.
Amina.
Lakini alikuwa ni malaika alienda kuwasha na kuwazimia, kwa sababu malaika ni ulinzi, ni uzio wa moto.
Amina Baba mzee wa Yesu.
Mfalme akasema tukitupa watu watatu.
Amina.
Ona, nimeona mwana mwingine wa amani tena miili yao iko safi.
Amina.
Hawana jeraha yoyote, hawana kitu chochote, na moto hauna nguvu juu yao.
Amina.
Sasa wewe
Amina.
unavaa maili,
Amina.
unavaa tunguli,
Amina.
unachimbia kukomoni kwa nyumba binadamu.
Amina.
Mimi nakuhakikishia,
Amina.
pokea ubatizo wa moto mahali ulipo.
Amina.
Teketea mahali ulipo.
Amina.
Yote iliyoko ndani ya mwili wako, ubatizo wa moto unashuka.
Amina.
Angalia vile ulivyo. Ni moto wa Bwana unataka kuwa.
Amina.
Moto wa Bwana unataka kuwa.
Oh Jesus.
Toka hapo ulipo.
Oh Jesus.
Vitu vinakutembea ndani ya mwili wako.
Oh Jesus.
Kuongea na wafu waliokufa.
Oh Jesus.
Kujamiana kwenye usingizi.
Oh Jesus.
Kuwa na ujauzito kwenye usingizi.
Oh Jesus.
Kula kwenye usingizi.
Oh Jesus.
Kusafiri kwenye usingizi.
Oh Jesus.
Unapaa.
Oh Jesus.
Pokea moto. Mahali ulipo pokea moto.
Amina.
Pokea moto sasa hivi.
Amina.
Pokea moto sasa hivi.
Amina.
Pokea moto sasa hivi, umeshuka kwenye makanisa.
Amina.
Hapo mwanzo pokea moto.
Amina.
Bukoba pokea moto.
Amina.
Mbeya pokea moto.
Amina.
Anayesikia kama kwenye mwili kuna kitu kibaya kinataka kwenda kuteketea, kuna nguvu za magiza, kuna nguvu za ushirikina,
Amina. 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 Amina.
wamekolea sana.
Amina.
Sasa leo wamekuona, leo wamekuona, leo wamekuona. Pokea, piga kelele, sema tunaungua, wewe tunaungua, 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 moto umeanguka, moto umeanguka, shangazi toka, anko toka, jirani toka, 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 teketea, teketea. Hapo Dodoma moto Unateketeza. Unateketeza. Teketea. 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 Huko Dodoma. Huko Dodoma. Huko Dar es Salaam. Huko Magengeni. Moto! Moto unafanya kazi. Moto unafanya kazi. Moto unafanya kazi. Moto unafanya kazi. Hapo mbele moto unafanya kazi. Moto unafanya kazi. Moto unafanya kazi. Huko Mwanza, dada moja Adorista, moto unaanza kumuunguza. Moto unaanza kumuunguza. Moto unaanza kumuunguza. Na dada moja alivyotia